Naam, ni asubuhi njema sana, karibu sana pia kwenye udonozi wa vichwa vya habari kwenye magazeti mawili hii leo, ikiwa ni siku ya Jumanne na ni siku ya toleo la Afrika Mashariki, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown Jonas, ndiye ambaye nitakusomea kwenye ukurasa wa mbele yale ambayo yamejiri. Habari kubwa leo kwenye gazeti la HabariLeo ni kuhusiana na kutojifungia ndani kwa corona, serikali ngangari ulipaji madeni. Sasa yamezungumzwa humu hii leo, ukipata nakala kwenye ukurasa wa pili kuna kinaga ubaga cha habari hiyo kwa kina kabisa. Ummy asema tusipuuzie tahadhari ya corona, amezungumza humu Waziri Ummy kwenye gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia habari nyingine, polisi daa ya ua saba kwa tuhuma za ujambazi, na wafanyabiashara wa vitunguu Kenya wafurahia makubaliano mpakani. Kwenye ukurasa wa tatu utaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hiyo. Mtambo mpya wa kupima saratani kuokoa shilingi bilioni 5 imeandikwa na gazeti hili. Lakini pia bado kuna dondoo hapa zinazoonyesha jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Hakikisha unapata nakala ili uweze kurejea hayo masuala ya msingi kabisa. Habari katika picha hii leo inamuonesha Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu akizungumza na madereva katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Mabibo jijini Dar es Salaam hapo jana. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo na muonekano wake ni huu. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa hii leo ambayo imepamba gazeti ni ile ya Yanga kupimwa afya leo kwenye ukurasa wa michezo huo. Lakini Rage akamatwa kwa tuhuma za rushwa. Ipo pia Buriani Lawrence Mwalusako kwenye ukurasa huu wa michezo utaweza kusoma kwa kina kabisa. Kocha Barcelona amtaka Neymar. Ligi kuu Burundi kumalizika Juni 28. Kwenye ukurasa wa 23 kuna undani kabisa wa habari hiyo. Muonekano wake leo gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Nikipande wa gazeti la Daily News, nalo ni toleo la Afrika Mashariki. Habari kubwa leo ni ile ya JPM Uhuru wakubaliana ufanyaji biashara Afrika Mashariki, hiyo kwenye gazeti hili leo la toleo la Afrika Mashariki, gazeti la Daily News. Lakini pia EAC kunufaika mashirikiano kibiashara ni habari nyingine hiyo leo. Lakini pia polisi daa yaua majambazi saba kwenye ukurasa wa mbele imeandikwa. Lakini pia ahueni uzalishaji wa sukari, viwanda vya ndani vikianza uzalishaji, hiyo ahueni ya sukari kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Na muonekano wake leo gazeti la Daily News ukurasa wa mbele linaonekana hivi. Hili ni toleo la mahususi kabisa la Afrika Mashariki. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa leo, wachezaji wa kigeni wazipasua vichwa Simba na Azam. Lakini pia kocha Alliance ataka uamuzi wa haki ligi itaporejea. Ipo pia ya Mkwasa achukua kijiti Emil akiwa lockdown. Mkwasa achukua kijiti. Ili uweze kusoma kinaga ubaga cha taarifa hiyo leo, Daily News limeandika na muonekano wake leo linaonekana hivi. Kisha unapata nakala ili uweze kusoma kwa kina kabisa taarifa ambazo zimepambwa kwenye gazeti hili. Mimi naitwa Brown Jonas, ni kutakia siku njema, lakini pia hakikisha unatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na siku njema.